Niko Makorora, mimi najua Tanga kuna Duga Maforoni, Makorora hii hapa Dunia Hotel. Nilikuwa napitia hizi barabara safi kabisa. Ili eneo hili miaka kadhaa iliyopita, yani hapakuwa hivi, lakini sasa hivi imekuwa sehemu moja tamu sana. Ni muunganiko wa barabara lami na hizi walkways wanaziita, ambazo ni sehemu kwa ajili ya watembea kwa miguu, na kuna hizi kingo ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba gari hazivuki huku, ili watu ambao wanatembea kwa miguu waweze kubaki salama. Hizi ndio ambazo sehemu ambazo watu wanapita na kwa barabara hii hapa Makorora, hizi walkways, hizi sehemu za watu wanaotembea kwa miguu ziko pande zote mbili, kushoto na kule kulia vile vile, na hivi vidude vile vile viko sehemu zote. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa hivi vidude, matokeo yake ni kwamba wanaotembea kwa miguu wanabaki kuwa salama wakati wote, labda tena kama litokee ajali likubwa, lakini vinginevyo watu wanabaki salama. Sasa kutaka kujua kwa uzuri zaidi kuhusiana na kilomita ngapi za barabara zimejengwa kwenye miradi ya namna hii kwa hapa katika jiji la Tanga, lakini pia kujua kuhusiana na dampo na vitu vingine vingine, ngoja nikupeleke moja kwa moja kwa mkurugenzi wa jiji la Tanga ukamsikie mwenyewe akizungumzia hii miradi ambayo imezunguka barabara hizi ambazo zimeunganisha mji wa Tanga.
Karibuni katika mkoa wa Tanga, karibuni ndani ya jiji la Tanga. Napenda kuchukua nafasi hii kuzungumzia kidogo kuhusiana na utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo katika jiji la Tanga, hususan mpango wa uendelezaji miji kimkakati katika jiji la Tanga. Katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli, tumeweza kutekeleza miradi mingi yenye matokeo ya kimkakati na matokeo makubwa. Moja ya miradi ambayo tumetekeleza ni ujenzi wa barabara za lami. Tumejenga barabara za lami katika jiji la Tanga zenye urefu wa jumla ya kilomita 26. Na vilevile barabara hizi zimekwenda sambamba na uwekaji wa huduma zingine za msingi ikiwemo njia za waenda kwa miguu, taa za barabarani na jumla ya taa 716 ambazo zimewekwa katika barabara za kilomita 26 za ndani ya jiji la Tanga. Na vilevile waendesha baiskeli pamoja na watembea kwa mguu wamewekewa nafasi zao za kutembea na kuendesha baiskeli kwenye barabara hizo. Na hii imesaidia kupunguza sana ajali kwa sababu magari, pikipiki, waenda kwa miguu walikuwa na minyana kwenye sehemu moja, lakini sasa hivi wametenganishwa kupitia miradi ya kimkakati ya TSSP. Lakini vile vile katika kipindi hiki cha miaka mitano tumeweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa dampo la kisasa. Mradi ule tumeutekeleza katika tumejenga mradi mpya wa dampo la kisasa. Wakati huo tumefunga dampo la zamani. Zamani tulikuwa tukiamua kuanza kutupa takataka, kwanza tulikuwa tunatupa, lakini tulikuwa hatuzihifadhi. Sasa hivi tumejenga dampo ambalo tunahifadhi takataka na lile dampo la zamani kupitia mradi huu tumeliclose. Zamani tulikuwa tunahama, lakini sasa hivi tunalifunga. Ukifika katika lile eneo huwezi ukajua kwamba lile lilikuwa lile dampo. Na sasa hivi tunalifanyia treatment ili lile eneo lianze kutumika katika matumizi mengine ya maendeleo. Kwa hiyo ni achievement kubwa ambayo tumeweza kuifanya katika kipindi hiki cha awamu ya tano. Vile vile tumeweza kujenga stendi ya mabasi, kituo kikuu cha mabasi ambacho kina huduma mbalimbali pale. Kina ofisi za kukatia tiketi, kuna maeneo ya kivuli kwa ajili ya abiria, na sasa hivi kupitia miradi ya kimkakati tunajenga jengo la kitega uchumi ndani ya eneo la stendi, ambapo katika lile jengo la kitega uchumi kutakuwepo na booking offices za mabasi, kutakuwepo maeneo ya kupumzika abiria, kutakuwepo na maeneo ya chakula, kutakuwepo na mabenki, kuna kuwepo na shopping malls katika lile eneo la kituo cha mabasi. Kwa hiyo na lile litakapokuwa limekamilika litakuwa limeleta matokeo chanya sana kwa wananchi wa jiji la Tanga, kwa sababu litachangamsha biashara na watu wataweza kufaidika zaidi. Na sambamba na kituo cha mabasi ambacho kikuu cha mabasi, vile vile tumejenga stendi ya malori, lorry park, ambayo ina uwezo wa kubeba kwa mara moja malori 84.
Tanga nilikuja kama mara mwisho nilikuja Lushoto, kwa hiyo sikufika huku Tanga mjini, lakini kama kuja Tanga nilikuja miaka mingi kidogo iliyopita na pamebadilika. Laiti ungekuwa unaona, najua unaona eneo la nyuma barabara zimebadilika, zimekuwa nzuri sana. Naendelea kuzunguka kuzungumza na watu ambao wako pembezoni mwa hii miradi ambayo imetengenezwa kama barabara. Na Tanga ina barabara, ina jumla ya kilomita 26, yani mzunguko wake wote wa barabara hizi mpya ambazo zimetengenezwa, ambazo zina taa, mitaro na hizi walkway wanasema sehemu za kutembelea. Ngoja niongee na washikaji zangu hapa. Bana, nyinyi mko kwenye eneo hili la Makorora, mnafanya hizi shughuli.
Ndio.
Mmeshapata kufanya shughuli zenu hapa kukiwa na vumbi au kukiwa hakuna barabara nzuri? Mlikuwepo au mlipata kuiona?
Tulipata kuiona.
Tulikuwepo wakati kipindi cha vumbi.
Mmekula sana vumbi.
Sana.
Turudishe vumbi?
Tusirudishe.
Kwa nini tusirudishe vumbi?
Tumepata shida sana, vumbi huwa sio nzuri.
Vyombo vyenu vinakaa salama?
Salama.
Unafika upesi?
Ndio.
Ndio. Faida gani nyingine?
Faida nyingi sana. Kwa sababu barabara hii hapa wakati ina vumbi huwa hata magari yalikuwa machache. Unaona? Sasa wakati huu hata magari unaona yameongezeka. Yaani inakuwa na watu wengi. Sasa ni neema.
Neema.
Neema kwetu.
Lakini wanasema nikipita hapa miaka 3 ijayo hii milingoti nitakuta watu washangoa hizi.
Milingoti haiwezekani.
Eh?
Haiwezekani.
Kwani sehemu nyingine wanawezaje kung'oa?
Kwa Tanga hamna hiyo.
Eh?
Kwa Tanga hamna.
Masela hamna Tanga?
Tanga hamna.
Eh?
Wanaheshimu.
Ikitokea mnafanya nini? Ikitokea watu unaona kabisa anataka kuhujumu samani, maana hizi ni kama furniture za kwenye barabara, vibao, mnafanyaje?
Kwanza Tanga watu wanajilinda wenyewe. Ukimuona mwenzako anafanya unabidi umwambie bwana hichi hakifai, kiache.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu ndugu John Pombe Magufuli.
Kwa nini unamshukuru?
Tunamshukuru kwa mengi aliyotutendea kama haya. Tulikuwa na vumbi hapa, sasa hivi hatuna vumbi. Sasa kwa nini tusimshukuru? Tunamshukuru kwa hilo.
Unajua Tanga inaifananisha na Shinyanga. Shinyanga pia wanakuwa wanatumia sana baiskeli, lakini Tanga nadhani wamezidi. Tanga mpaka kina mama bwana unakuta wanapiga wananyonga pedali namna hii safi kabisa. Hii barabara inafahamika barabara gani?
Hapa
Au tunapaita tu kama Makorora tu? Dunia Hotel.
Dunia Hotel.
Dunia Hotel ni mmoja kati ya sehemu muhimu sana kwa mji wa Tanga au jiji la Tanga, sababu ni sehemu ina nafasi kubwa sana, lakini ni hizi barabara ambazo zimetengenezwa kupitia mradi wa uendelezaji miji ya kimkakati, ambako barabara zinatengenezwa sehemu nyingine katika mikoa mingine, miji mingine wanapata masoko, wanapata stendi za mabasi. Unaona Tanga nimeshapita hapa, nimeshapita dampo, sehemu ambapo wanatupa takataka, nimepita hapa kwenye barabara. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Shabani Bakari.
Juma Shabani. Juma, wewe mwenyeji hapa, si ndio? Mpe picha mtu ambaye hakuwepo hapa miaka ya nyuma. Leo kuna taa zimewekwa, taa za barabarani za kuongozea magari, kuna taa zinazomulika usiku, barabara nzuri. Palikuwaje hapa miaka ya nyuma?
Kiukweli ndugu mtangazaji, hapa palikuwa hapako vizuri sana.
Hapaeleweki.
Hapaeleweki kwa sababu kwenye hii junction hii ilikuwa ajali kila saa. Kwa sababu hakuna utaratibu kama huu.
Okay.
Ilikuwa hapo majeruhi ni wengi sana, kwa sababu kila mtu alikuwa anapita tu bila uelekeo, bila mpangilio. Ila kwa sasa, kwa hiki kilichopatikana hapa, tunashukuru sana, kwa sababu hata sisi bodaboda tukija hapa tunasimama, taa zikiruhusu, hatujai kuona ajali.
Kwa siku za nyuma maana yake ni kwamba kugongwa ilikuwa ni kitu cha kawaida.
Cha kawaida sana sana.
Si ndio? Kwa sababu kila mtu anayepita anapita kwa kutumia akili yake.
Bas,
Na binadamu hana uwezo wa kuona cha nyuma, cha mbele, cha pembeni.
Kweli.
Kwa hiyo mizinga ilikuwa mingi sana.
Yaani hapa ukiuliza hata hao wenzangu hapa, tumenusurika tu mpaka sasa tuko hivi, lakini tulikuwa tunapata tabu sana.
Nitoe wito kwa wananchi wa jiji la Tanga. Serikali imeinvesti fedha nyingi sana katika kipindi cha awamu ya kwanza kabisa ya miradi ya TSSP. Tulitumia kiasi cha shilingi bilioni 26 Au additional financing 1 tukatumia bilioni 9. Additional financing 2 tumetumia bilioni 19. Ukijumulisha pale utakuta kuna bilioni 54 zimetumika kwa ajili ya kutekeleza hii miradi. Nitoe wito kwao wananchi wa jiji la Tanga, hii miradi waitunze, waitunze iweze kudumu kwa sababu ipo kwa ajili yao. Mheshimiwa Rais ana makazi kule anakokaa, hapa hakai. Hiki alichowaletea ni kwamba ameletea wao. Sasa ukishapewa ni chako, kitunze. Na ukikitunza chako, kilicho chako kinadumu. Kwa hiyo tujivunie kile tulichokipata na tukitunze kiweze kudumu.